Yaani siku hizi duniani hamna wanaume.
Hebu acha dharau. Kwa hiyo tunapoongea hapa unaniona kama mwanamke mwenzio, si ndio? Unaongea na shoga yako au vipi?
Kaka, sijamaanisha hivyo rafiki yangu. Yaani wanaume wapo lakini ni wanaume juu juu, ndani hamna kitu.
Ni wanaume juujuu? Yaani juujuu kivipi yani? Sijaelewa hapa. Umeniacha njia panda?
Yaani namaanisha kwamba wanaume wote siku hizi hawana nguvu za kiume.
Yaani hapo ulipo umekutana na idadi ya wanaume wangapi mpaka sisi wote unatuona mashoga zako?
Nimekutana na wanaume watano. Tena nimekuwa nao kwenye mahusiano kwa nyakati tofauti tofauti, lakini wote ndio wale wale tu. Anaenda sekunde 10 mpaka sekunde 15 tayari ameshamaliza na harudii tena kimoja chari. Akijitahidi ni sekunde 20 mpaka dakika 1. Hapo penyewe anahema kama amekimbia kilomita 200. Sasa huyo ni mwanaume au ni mlenda? Kuna utofauti gani na shoga zangu?
Sasa hawa wapuzi uliokutana nao wote ni mafara tu, maana wametudhalilisha sisi wanaume. Kwanza mimi ni mwanaume lijari. Sasa kwa nini unanifananisha na hao mafara? Mimi nacheza mpira dakika 60 mpaka 90 na narudia tena, ikishindikana nacheza hata penalti. Mimi nacheza kweli kweli, mimi ni mwanaume lijari. Sasa ukiongea usiwe unajiachia hivyo, maana mimi sio shoga yako. Mimi ni mwanaume lijari.
Ah, kumbe. Sasa inaonekana wewe unayaweza.
Tatizo lenu nyinyi wanawake, mnachagua sana wanaume. Mara mimi nataka mwanaume mrefu, mara mimi nataka mwanaume mwenye six pack, mara mimi nataka mwanaume handsome boy, mara mimi nataka mwanaume mwenye pesa, mwenye magari. Sijui kama yale magari ndo yanakuja kukuraria.
Basi rafiki yangu, usikasirike. Hivi nikuulize, kwani we umeoa? Una mwanamke?
Hapana, sijaoa. Na kwa nini unaniuliza hivyo?
Nataka jioni nije nikutembelee. Tena nataka kulala kwako leo.
Okay, basi sawa, we njoo tu, mi nipo.
Selemani, njoo basi ukae kitandani, mbona unakaa mbali?
Ah, hapana, mimi naenda kulala sebleni, maana unajua haukunitahadharisha kuwa unakuja kulala na mimi, kwa hiyo siko tayari kulala na wewe sasa hivi.
Lakini wewe si umesema unayaweza?
Ndiyo, lakini ungeniambia mapema ili nijiandae kisaikolojia.
Nilijua tu. Yaani ulitaka nikutahadharishe mapema ili uende ukanunue mkongo. Sasa kwa taarifa yako, bila kupaka mkongo nimegundua huwezi kufanya kitu.
Aha.